Gigi, tumeona Paula leo amefungua duka. Ni kijana mdogo sana, ni binti mdogo sana. Kuna watu ambao wamemzidi umri hawajafanya mambo kama haya makubwa.
Mimi mwenyewe nimemzidi umri Paula. Unataka kusema nini? Yaani chambe.
Sikuchambi Gigila nakwambia. Uwekezaji huu ambao anaufanya Paula akiwa ni binti mdogo sana. Unauchukuliaje?
Na uchukulie ni mzuri kwa sababu ana mtu sahihi nyuma yake. Mama yake unaona duka inaitwa Paula Kajala. Naamini ni la wakoo wawili, ndio maana limeshirikisha majina mawili makubwa pia. Sio kila mtu ana bahati ya kusapotiwa na mzazi wake. Sio kila mtu ana bahati ya kuwa na urafiki na mama yake. Umemwona yule Kajala? Hawezi kumwacha mwanae afeli kwa sababu hii sio kama ni duka la kwanza, mnajichanganya. Ni duka ambalo labda limeongezeka au amefungua upya, wameprove. Maana mwanzo hiki duka chenye kidogo, sio kipo Mwenge, sio nini. Haya, sasa hivi mmeweka duka Sinza barabarani. Ukitoka Small Planet ingia dukani. So na nguo za hapa pia ziko kama almost Zara, it's expensive. Na siwezi kusema namuongelea vyovyote. Hiyo ni ndoto yake Paula. Mimi ndoto yangu sio kuuza duka la nguo, yeah.
Ndoto yako ni ipi labda katika uwekezaji wa kwenye biashara?
Tayari nishatimiza na magari mawili, ni msanii mkubwa mpaka na akiwa na kuwa verified na bado natoboa na bado unanioji na uhakika wa viewers.
Kwenye biashara.
So what?
Hivi ile account yako ambayo wameihaki inaendelea vipi? Una mpango wa kuirudisha?
Muulize aka anaendeleaje nayo, maana mimi sina. Mimi nikuuliza unaendeleaje au hayo.
Hauna mpango nao tena?
Nao, lakini sasa kama mtu amefanya kitu unamwachia Mungu. Mimi sina ubaya na mimi. Ana ubaya na mimi mtu mwingine.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ile account yako ya IG hauna mpango nao tena?
Simjui. Mpango ninao kaka, moja kuntuzi nikuchenjie.
Mama Ira.
Inauma, akaunti inauma.
Kabisa.
Ila issue ni kwamba jua siwezi kupambana na mtu ambaye simuoni.
Yeah.
Kabadilisha personal information zangu. Mimi sijahakiwa kama wakazi wengine.
Yeah.
Nimeibiwa simu, wameingia, wamechange personal information. Kwa hata sasa hivi naweza nikasema mwizi simu yangu anayo. Ni ananikomesha, ni ananijua I think. But let me tell you, you can't drop me. Hujaniweka hapa ni Mungu. Wewe chukua account ila huwezi kunichukua mimi. Lakini chukua Mungu utaenjoy. Ila bado huwezi kuenjoy kama napumua.
Mama Ira, mpaka sasa hivi umepata hasara kubwa sana kwa akaunti kupotea. Labda kama ukimpata ni faini gani, labda kiasi gani unatamani ulipe?
Kubwa. Ananyonywa tu.
Ananyoa.
Anafyonzwa.
Kwa nini sasa damu?
Saa 8 usiku. Unalijua fyonza mavi? Lile gari linaingizwa unasikia tu teke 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 teke.
Uko wapi?
Yaani mwizi ukimkamata unamtafutia vitu wamba kama ule bodyguard wa Diamond yule Onesmo.
Honest.
Alafu naambia mnyonyeni huyo. Alafu naambia polisi mfanyeni huyo.
Kwenye clip ambayo simu ilikuwa inapotea, kuna picha yake ilikuwa inatembea.
Wewe. Yeah, ilionekana hivyo lakini pia we can't say CCTV kama ile inatosha kumpata mtu, hapana. Labda kaondoka.
Yeah.
Si kama polisi haifanyi kazi yao. Nimepata vitu vingi sana kupitia kuibiwa, nimejua vitu vingi lakini ambavyo viko kwenye mikono ya sheria sasa kuviongelea, lakini what I hope my account itarudi.
Inarudi.
Nimehenya nayo sana.
Hujafuata labda Instagram mwenyewe direct.
Ila na chat nao kama mabwana zangu mpaka sasa hivi sikute yule meneja ananitaka. Maana anataka nisifie you are pretty. Naambia pretty account what?
Unachotaka ni account tu.
Anataka nimdangie yule, mimi nitabadilisha kazi. Nitamwambia wewe how much?
Mimi nataka kujua kitu moja. Kuna makampuni ambayo ulikuwa unafanya nao kazi, Mama Maira.
I'm happy.
Mmeelewana nao vipi?
Yani mpaka sasa hivi Win Princess ukiongelea na Asia Company, Win Princess Company ambayo ni ya casino and betting online, hawajanitupa, hawajanionyesha kutaka kuniacha, hawajanionyesha ile sababu haikuwa kosa langu na sio lao.
Yeah. Yeah.
Ila nimeona genuine love in different way. Ila wapo walonitupa kaka.
Yeah.
To Jonijo, yani Jonijo niko pale tangu naakiwa, nachanganyikiwa nini. Ah, Jonijo hawezi kunitupa.
Yeah.
Win Princess hawajanitupa na ni wazungu, si hata Kiingereza changu kidogo bidi na dictionary kidogo. Unajua mjomba?
Yeah.
What's kwa mara mara bila kujua English, you are fucked up.
Yes, kabisa. Gigi, unajitoa sana kwenye kusupport wenzio. Kiukweli. Hiyo hongera sana.
Sijitoi, mimi naombwa hapa kuja.
Umelipwa?
Tunaombana. Sasa Paula ukajala ananilipa ili iwaje na wewe? Like why? Why should they pay me? Are they rich? Am I rich? No, we are hustler. Yaani ana hustle, ana biashara. Katualike ili tuone bidhaa ili kesho tusipate shida kutafuta viwaro.
Yeah, kabisa.
Ila si kwamba eti nimelipa. Sasa nanipa nini naye? Labda Marioo. Pia ni mpenzi wa, si unamwona yule? Ni kijana wangu, mama meneja yake na watu ambao nimekuwa nao, so being here kulipwa. Wewe hapa unaenda kunilipa. Hayo mali unanilipa hapa kuja na nilipwa nini mavu?
Nimelipwa tu, nimekunywa, nimeenjoy, nimeona nguo na Omari kaninunulia nguo 150,000 kwa mpenzi wake.
Oh.
Yeah.
Hongera sana.
Yeah, it's good.
Last time tulienda Coco Tips Coco, tulitambulisha ngoma na Chino. Sikuwahi kuisikia tena. Na tulifanya tukio kubwa.
Inabidi tuongee na Marioo. Marioo, Marioo huyo. Chino na Marioo njoeni. Hawa hapo waulize. Wewe unaogopa? Anauliza ile nyimbo tulotambulisha kwa birthday. Mimi niwaambiaje mpaka Omari aingie ndio inatoka.
Bwana, hiyo ngoma mimi na sister
Bado aingie Omari.
Imekuwaje?
bosi hajaipitisha. Ndio bosi.
Na Aba naye amesema sijui
Kwani Aba ilikuwaje? Mbona ilifanywa tukio kubwa sana? Sogea hapa kidogo hapa.
waambie kuna Return of Giggy Money. Mimi nilidrop. Kwa Omari ananiandaa upya kama msanii wake wa Bad Nation wa kike. Msanii wa kwanza Bad Nation.
Wa kike.
Ngoja.
Sisi tupo tuna Msanii wa kwanza wa kike wa bandi.
Amwamini kijiji kinabadilika. Wa kwanza itakuwa wa mwisho, wa mwisho akawa wa kwanza. Kwa sasa hivi mimi inawezekana nilimtambulishaga Marioo ila sasa hivi ndo bosi wangu. Kwa hiyo msanii wa kwanza wa kike ukimwangalia Queen Darleen WCB wa kwanza Bad Nation, Bad Girl, toa Paula Imbi.
Bad Nation. Ni wewe.
Yeah.
Sasa ile nyimbo ilitambulishwa kwa ukubwa sana Chino.
Hebu basi nimuite.
Nadhani mlikuwepo siku ile na ngoma mliipenda, lakini bosi alikuwa hajaisikia.
Hela anatoa Omari jamani. Kasema no, no, no.
Kwa hiyo ana vitu anarekebisha, then itatoka.
Waambie.
Bosi nyi.
Na tumekosea kampuni, huwezi amini.
Ile tu.
Alafu unafanya tu exclusive. Mimi ndo msanii wa kwanza nasainiwa na Marioo.
Ndio maana tumepewa suspension.
Amdaki kuonekana.
Mimi ndo msanii wa kwanza naenda kusainiwa na Marioo alafu natoa exclusive. Unajua utashtuka.
Aye.
Marioo ana hela sana sasa hivi. Marioo ni msanii ambaye hakuna kima au kuu wa kufanana naye. Kila mtu ana uwezo wake, ila yeye ana hela. So mimi nina hela na magari, lakini sina kitu ambacho naweza kunipa kwenye mziki sasa. So ndo boss kagoma tustoe. Na huyu ana nini sasa? Hataki taki.
Mama Maira.
Haya.
Mama Maira. Bosi wako.
Kasema anaitoa yeye na anashuti yeye. Aba kagoma, Marioo kagoma.
Okay.
Nyimbo inaitwa Star, kasema mimi ni star sana kuliko tulivyoimba. So imevunjwa vunjwa, imekuwa vipande. Alafu anaifungua huyu mwenye kupenda shisha.
Haya, okay, sawa Mama Maira. Bosi wako anatarajia mtoto na Paula.
Mtoto ni lazima, afu Marioo hana mtoto na hajawahi kutia mimba za ovyo wala hana kaswende gonolea wala hajawahi kufanya mapenzi bila kondomu. Hamna hata mtoto wa kusingiziwa. Hajawahi hata kupigwa picha kama za kina nani wale, wakina Roma, sio kina Baraka, hajawahi. Yaani hajawahi kusinzia kwenye ngono, anajua anachofanya.
Mtoto wake ni wa kwanza na ando nauliza wewe ndio bosi wako.
Wewe unataka wangapi? 7. Tajiri, wananiuliza maswali nonsense. Bodyguard yuko wapi? Tell them to be out. Mtoto mwambieni aje anunue nepi huyu, ajue ugumu wa ada.
Umelipitisha lile lakini.
Mimi nimefurahi.
Wewe umemshauri nini?
Namshauri nini? Mimba nimeweka mimi au kaeka papi au kaeka nani?
Kutarajia mtoto. Yaani nini vya kuandaa? Nini vya kuandaa kama baba?
Aya ni muandae. Maana mimi naye ni mpenzi wa Maira.
Wewe no, vitu vya kuandaa kama Marioo ndo mtoto wa kwanza.
Hamna pambe tu. Vizuri azae Paula. Tusaidiane kununua Pampers, tupate ubalozi wa kutangaza nepi. Paula sio msanii, ni influencer jamani.
Yeah.
Mpenzi wake ni msanii, kwa hiyo atatangaza nepi. Na Juma Lokole ataposti, maana ndo cha wao pendwa.
Sawa, Mama Maira, mimi nimalizie kwa hiki. Last time kabla tujafanya interview
Juma, wananiuliza kuhusu msanii wako, nimechoka.
alienda live, moja ya video zake ambazo zilitrend sana, Gigi alikuwa analia.
Paula.
Analia Insta live. Kwa nini unakuwa emotional sana unapokumbuka kazi yako?
Ndo nilivyoumbwa kaka, naweza ngakulilia ngamlilia Chino. Naweza ngampigia tu nikalia, akaniambia sister kaa sawa. Yaani ni ndo nilivyoumbwa, ikitokea mtandaoni nimekosa labda hajapokea simu au hapatikani, ila mimi nalia daily kwa sababu ndo maumivu yangu. Ila niseme nisilie kwa babake zenu, mjue itavyokuwa. Mimi nakutolea siri zako wewe na babako na shangazi yako na mjomba wako, bora nilie. Yaani ukinikela nakuja nasema afu sikiza Chino, hiyo saa yenyewe imenunua mimi. Hiyo cheni nilikukopesha. Yaani
Ukajua sasa hivi.
sio kweli, yani naongelea mfano hiyo, yani bora nilie, nikilia napunguza maumivu.
Chino sio wewe. Yeah.
Chino mimi ni ndugu yangu.
Mimi ni mfano, lakini mimi ni mfano, lakini sihusiki na chochote.
Kwani mfano?
Alafu ukweli ni hivi, mimi na Chino tumefanya kazi kwenye miaka kama 10 nyuma kama dansa wangu.
Ona dadangu.
Marioo tunapanda naye stage mara kwanza aliclick huyu na Marioo ndo mpaka leo akaniibia na ukawa
Kwa hiyo Marioo alimchomoa Chino.
Marioo nimemtoa mwenyewe, lakini haimaanishi amenizidi hela, haimaanishi amenizidi kipaji.
Yeah, ndo msanii ambaye alifanya naye ngoma ya kwanza na Gigi.
Ni amenisaidia kupata hit song ya kwanza Tanzania. Kwa mnanzalau wote, utaweka twin twin hapo, weka twin twin twin. Umeelewa bro? So let me give you fact. Alinisaidia kupata hit, nikatambulika, nikaheshimika. Huyu akampa kitu, Marioo alikuwa hajui kucheza hata kiduku wala kuinua mguu, unamjua Omari. Huyu kampa dancing, kampa potential. Naye kambariki nini? Wewe umeona papi? Umeona sijui daddy, umeona Posh?
Hawako tena kama madansa, ni watu ambao tunaangalia kuwa kama wao. So that is how it's supposed to be. Tupasiane vijiti. Ukikishikilia kinaponyoka hicho cha ujinga.
Okay, Gigi, mimi naomba nitie comment, sijui utanijibu vipi.
Yeah.
Niwe radhi.
Sijui pia.
Ehe, wewe ni mtu ambaye ulishawahi kuwa kwenye mahusiano na Ali.
Hali gani?
Ali Kiba.
Aka aba. Aba mjibu ah.
Eh? Njoo njoo basi.
Mnataka nifungwe?
Ano hawezi kufungwa.
Aba hawezi kunitoa eti mimi na mahusiano na hali gani?
Tuna ulishawahi?
Ali Kamwe. Sikatishiwa bastola yule.
Eh?
Chuma, mnamtishia Ali Kamwe chuma? Mnasema nani?
Alikutishia?
Huyo huyo Ali.
Mnaongelea mahusiano na Ali?
Sasa hivi na trend sana na yuko vizuri sasa hivi.
Ali gani?
Kachachuka sasa hivi.
Ali Kamwe. Ali Kamwe ni mtu ambaye anaongoza timu yetu vizuri sana.
Huyo huyo.
Wana Yanga tuko very proud. Huyo Ali mnaongelea nyinyi, Ali atakula. Mimi nishasema nimeliwa, nimeliwa, amekula, amekula.
Alikula kwa hiyo.
Babu kwenda.
Ngoma.